Ah, bro. Uko fiti? Uko best kabisa.
Niko best.
Na wewe ni mrefu. Wewe ndo Gen Z Goliath wa the young generation.
Aya,
God have mercy upon us.
Uko fiti lakini unaitwa nani Goliath?
mi niko fit. Mi niko Jack.
Jack. Na mbona ni mrefu?
Ah,
Wewe ni mrefu na huja focus. Mrefu na una nyama. Sasa tutakusaidia aje? Uko fiti lakini siwezi ati nakuingilia lakini uko poa.
unaniingilia hivyo eh.
Lakini mbona ni mrefu?
Ah,
Ulizaliwa 19?
mi ni kijana mdogo, rada mzae.
Wewe ni kijana mdogo.
Ah,
Na kijana mdogo na venye ushakuwa hivyo mrefu. Je, ukifika 50 years, ukifika 50 years utakuwa mrefu aje wewe?
mi ni mdogo mimi. Rada mzae unaniongezea miaka eh.
Si ati nakuongezea miaka lakini uko poa. Mbona hutaki kufocus wewe jamaa mrefu?
Kwani unanijua?
Mm? Wewe mbona hutaki kufocus wewe? Kazi ni kuwa mrefu na hutaki kufocus mbona?
Unanijua? Unanijua eh.
Su ndugu yako unajua ndugu yako ako wapi? Bradley. Wewe maybe wewe na Bradley wewe ni ndugu, wewe nyinyi ni mandugu.
Ndugu ya nani? Unaona hadi tunafanana eh.
Ni venye tu wewe ni kaki handsome lakini Bradley lakini uko poa Gen Z Goliath.
Rada niko fiti.
Na ufocus manze, wewe ni mrefu, mrefu na una maisha.
Mi si Gen Z. Mi si Goliath. Eh,
Si uko kwanza na maisha ndio kuwe mrefu.
rada budu unaniingilia hivyo.
Sasa tunakuingilia lakini ufocus. Hii urefu itakusaidia na utaki kufocus.
Ishia, tafuta pesa eh.
Mimi na nani anapata kuja lakini kwambie uko shule?
Eh, mi nilimaliza last year.
Uko form 4. Ulimaliza last year na una kazi na ushakuwa mrefu.
Si uniandikie kazi basi.
Mimi nakuandikaje kazi na unaweza kuwa bouncer? Sasa unaweza kuwa bouncer wa club na urefu wako.
Tafuta pesa, tafuta pesa.
Come tubonge, come tubonge.
Tafuta pesa.
God have mercy upon us.